Walikusanyika hapa kwa misa ya wafu ya watoto 7, watoto waliokufa maji kwenye Bahari Hindi juma moja lililopita. Wanafunzi hao walitarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka huu, kutimiza ndoto zao na za wazazi wao. Lakini leo hali ilikuwa tofauti. Ndoto zao zilizimwa wangali wabichi, kila mmoja aliyehudhuria akiomboleza.
It's a lesson that we must learn from these boys who have committed no sins, who I believe have no capacity to commit sin of any nature, be it corruption, be it the other kind of mortal sins, by dint of their age. But they are there. I like this kind of situations always, to be learning curves.
The last person to identify her son's body said, "My son, I'll never see you again." And she broke down. I could clearly tell it was a sad moment for the parents.
Wanafunzi wenzao wakitoa heshima zao za mwisho, ila wenda zao waliwakilishwa na picha zao. Tarehe tofauti zilizotengwa kwa mazishi yao imechangia miili yao kutoletwa kwenye ibada hii. Baadhi ya miili ya wanafunzi inatoka eneo la Kiambu, Murang'a, Nyeri na hata hapa jijini Nairobi.
It is well that it is God's doing and we cannot question God. He has done what he feels it is right.
Uchungu na huzuni uliowajaa wazazi ukiwalemea na kuwaemea, washindwe kuzungumza. Wanasiasa kutoka eneo hili la Murang'a walifika kuwafariji.
The issue of death ni kitu ambayo imejificha sana. And all of us one day we will go. But how? It is still remain a misery. Even today we are all candidates of death.
Kwa sasa baadhi ya familia zinatarajiwa kufanya mazishi hapo kesho, huku wengine wakitarajiwa kuwapumzisha wana wao siku ya Ijumaa. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.